Best shows ever.
Woza, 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 woza kama woza watu wangu wa power ni ya James Mendoza, siku nyingine ya furaha kabisa, maana Mwenyezi Mungu ametujalia tu buheri wa afya bana. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuona siku ya leo, maana wachache wametamani kuiona lakini wameshindwa kuiona kabisa. Hata maana kwa hii time yetu tunaongea saa hizi kuna watu saa hizi wanaumwa, kuna wengine saa hizi washakata roho zao, lakini fanya nini, tuwapatie maombi pia. Kama ni wenye wamepumzika wapumzike vyema, kwenye wako wagonjwa basi wapate uponyaji wa haraka, basi Mwenyezi Mungu ndiye anaweza yote. Guys, kama kawa kama dawa siku nakwambia yangu kufika hapa, cha kwanza fanya aje, make sure umetuma kale ke moja, umetumia ile comment safi kabisa, maana unajua mimi na kurank sana tena zaidi. So guys, iko hivi leo mambo nayo si kama venye tulikuwa tumetarajia, mambo nayo yamechemka kuliko ama yamekuwa moto ama nisemaje, yamekuwa moto kuliko pasi. Na kama kawa nakwambianga ndio kunywa hii chai, hii chai ni moto kabisa. Nilikwambia vikombe za kupoesha ndio kichache kabisa. So make sure kuja kunywa chai umekaa standby na uko na kikombe chako na kubusi hapo hivyo ama labani yako hivyo hivyo hapo hivyo. So guys, mambo si venye mnafikiria. Mambo si venye inaenda venye inafaa. Kwanza niliwaambia jana kuwa harusi tunayo. Harusi naye tunayo. Hiyo naye kaeni mkiwa tu mnajua kuwa harusi tunayo ambayo naye ni hot kabisa. Na yaani ukijua uko hivi Nairobi na kukaribisha kwa hiyo harusi. Though bado sijakwambia harusi ni nini ama inaendaje ama ni nani na nani, lakini jua kuwa harusi tunayo na imekuwa ina few days. Harusi inakuja ambayo ni hot kabisa, so kaeni rada. Mjue huyo nani anaoleka na huyo nani anaoa. So guys, kuko hivi. Mambo imechemka. Before tufike kwa update ya leo, make sure umesubscribe hapo hivyo, na ukisubscribe don't forget to turn on notification bell so that nikipost video mapema unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata hiyo update before Levina post update ambayo ni hot kabisa na ni update ambayo iko full venye kuko. So guys, uko hivi leo hii tuliweza kuwa mimi, Obinna na nani na Levin na Ruby, ambaye Ruby ni mwanamke ambaye brother yangu alisema kuwa kwa saizi yeye anataka kuwa naye kimahusiano mpaka hapo ready kufanya nini? Kukaa na yeye. Tumekuwa nao pale hivyo, na Levin alikuwa amesema kuwa the call amepata kutoka kwa Lupita kuwa Lupita anataka kumeet na yeye. So ikawa lazima hiyo kumeet na Lupita ilikuwa to meet mimi, Levin na nani na Ruby na huyo Lupita pale hivyo. Kwa hiyo ndio kulikuwa. Lakini tukiwa pale, kitu cha kwanza after Obinna hajatoweka, because Obinna alikuwa kwa rush na kuna mahali pale alikuwa anafika kumaliza mikakati zake, alisema kuwa hiyo kitu yenye sisi tunafikiria kuwa ni mimba, hiyo si mimba kabisa. Hiyo si mimba. Kuna kitu ambacho hao wasee wanafanya na ambapo kimejihide, but soon yeye anajua vile kitu ambacho atafanya ama venye ataweka mambo sawa sawa kuwa yeye ni game changer. Hata mimi kwa saa hii vile tunaongea sijaelewa hiyo meaning ya game changer. So sijui. Mwacha mwenyewe anasema ni game changer, acha tuone game changer ni gani ama ni issue gani anajaribu kuongelelea. So wacha niache kwa hayo kwanza, niongelee kwa update ya leo, na update ya leo iko hivi, make sure umefanya nini kabla uipate, make sure umefanya nini, make sure umesubscribe hapo hivyo na usahau kuturn on notification bell. Iko hivi, so tuliwezewa kumeet na Lupita, tukawa na Ruby pale na Levin. Tumekuja pale na Lupita, issue yenye anakuja nayo pale, anakuja kuongea pale, anakuja kuuliza eti mbona huyu anakubali kuoleka na mimba. Sasa hii mimba ni gani yenye mnasema ati huyu anataka kuoleka na mimba? Na wewe Lupita, wewe venye uko hapo hivyo, brother yangu akioleka na Ruby inakuumia nini? So imekuja pale ikawa mvutano, ikawa mvutano, lakini sasa mwanamke sijui hata mimi nashuku ni kama hakuwa Lupita. Juu pale hivyo penye ameona kama Salia atampiga. Juu Salia alikuwa anataka kumchapa by the way. Hao watu sijui wako aje. Siku hizi mimi hata nimesema hata na confuse ni kama sasa naingiwa sijui. Ruby alikuwa ampige by the way. Unajua na confuse ni my sisters. Ruby alikuwa amchape. So dem mimi naona kama like hata kuwa Lupita. Cause time ameona anataka kupigwa ndiye amegeuka sijui na Jeneza. Mwanamke ambeba jeneza, imagine. Anaambia Ruby anamweka kwa jeneza. So guys, mimi hata nimestuka cause akikuja by the hajakuwa na hiyo jeneza. Lakini a few time venye tu ameona tu anataka kupigwa, tunaona hivi amebeba jeneza anataka kuweka ndani nini. Sasa kidogo Ruby anaanza kulia eti tumbo inamuuma. Mara sijui nini mwenyewe akadisappear. So guys, mimi hata nashindwa sasa nini inaendelea hapa hivi, lakini hoping kila kitu kitakuja kuwa sawa siku moja. Kila kitu kitakuja kuwa tu sawa siku moja tu, maombi tu yenye mmetupatia ndio itatusaidia. So guys, sitaki niongee mingi but update ya leo iko hivi.
Kuwa Lupita alirequest kumeet, kuwa anataka kumeet na Levin na Ruby kuongea na mambo kadha hapo, lakini wakati wakiwa pale Dema ana complain kuwa eti mbona naye anataka kupeleka na mimi, unaona? So like nikashindwa ni nini hapa inaendelea. So pale mkutano imekuja ikawa huyu mwanamke time Ruby amejama akitaka kuchapa Lupita, Lupita amegeuka hivi na tukaona amebeba sanduku, anaambia Ruby atamweka ndani, na hapo hivyo ndio amefanya nini, ametoweka. So guys, ni maombi tu mtatuweka ndani, na unajua ni aje. So unajua nawapenda sana kwenye mnanipenda, na wenye mnanichukia mimi nawapenda zaidi ya venye mnanichukia. Mimi nawapenda zaidi, nimewapatia upendo wengine mob sana. So wacha tu niache hapa kwa siku ya leo, na make sure kabla utoke hapa usahau kusubscribe na kuturn on notification bell. Kama kawa kama dawa, nikimalizia siku semaje?